CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Amos Makalla na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Kama mlivyotambulishwa kwa jina, naitwa Mchungaji Peter Msigwa. Nimekuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini kupitia Chadema kwa miaka 10. Nimekuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa yenye mikoa mitano, yani Iringa, Mbeya, Njombe, Rukwa pamoja na Songwe. Na nimekuwa mjumbe wa kamati kuu wa chama cha Chadema kwa miaka zaidi ya 10. Kwa hiyo naijua Chadema ilivyo. Leo ndugu zangu, nimesimama kwenye umma huu, kwenye halaiki hii, nikiwa mnyenyekevu kabisa, hasa baada ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti Samia Hassan Suluhu kunipokea na kunikaribisha kuwa miongoni mwenu. Wanakawe, na nyie mnanipokea? Mnanipokea kuwa mwenzenu? Asanteni sana. Sasa nimekuja kusema nini na nimekuja hapa kufanya nini? Wajibu wangu mkubwa kama mwanachama ni kukijenga Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha tunashinda serikali za mitaa, udiwani, ubunge na urais mwakani, wapinzani wasipate kiti hata kimoja. Na nina sababu za msingi, kwa nini wapinzani wasipate. Nimekuwa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa zaidi ya miaka 20. Nilipokuwa nimetoka masomoni South Africa, nikakuta vuguvugu la vyama vingi limepamba moto. Walisimama viongozi baadhi wakatuvutia kwa sera nzuri, kutuaminisha kwamba Chama cha Mapinduzi kimekosea, kimeshindwa hapa, hakiwezi hapa. Tukawaamini kwa maneno yao matamu, tukaanza kuwafuata, tukawasikiliza, hatukuwaelewa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo na vyama vingine kulikuwa na misingi ambayo ilivutia vijana, ili attract vijana. Vijana wengi waliaminishwa, wengine waligoma vyuoni, wengine waligoma mashuleni, kwa sababu maneno yaliyosemwa na baadhi ya viongozi yalikuwa yanavutia, lakini kumbe ulikuwa ni uongo. Kwa miaka 20 nimejitahidi kuzungumza demokrasi, kuzungumza haki, kuzungumza uhuru, lakini ndani ya chama changu nilichotoka hayo mambo hayajafanyika. Misingi mikubwa ya chama nilichotoka ilikuwa ni haki, demokrasi na uhuru. Hivyo vitu vinanenwa kwenye mdomo, lakini haviko kwenye maisha ya viongozi walio ndani ya chama. Kwa kizungu kuna neno moja linasema integrity. Neno integrity linatokana na neno integrate. Kwa kifupi, yale unayoyasema unapaswa uishi nayo. Kiongozi wangu ambaye mimi napenda kumuita Nkurunziza, nilimsikia juzi anasema Chama cha Demokrasia kisiangaliwe kwa kumuona yeye, bali kiangaliwe kwa misimamo yake. Kwa maneno mengine ni sawa na padri au shehe anasema msiangalie matendo yangu, ila muangalie ninayoyasema. Kiongozi huyu anasema hata kama yeye hasimamii haki, msijali, kwa sababu imeandikwa kwenye katiba ya chama. Hata kama hasimamii uhuru, msiangalie, kwa sababu muangalie imeandikwa kwenye katiba. Kiongozi huyu anasema hata kama yeye anafuja mali za chama, msimwangalie, muangalie kilicho kwenye katiba. Leadership lazima ireflect kile ambacho unawaaminisha wananchi wako. Unaposema kuwe na haki, kiongozi uonyeshe haki. Unaposema kuwe na uhuru.
Kiongozi uonyeshe uhuru, kwa sababu wewe ni reflection ya chama unachokiongoza. Kumekuwa na misingi ambayo tumeisimamia. Baada ya Mheshimiwa Suluhu kuingia madarakani, alikuja na R4: mwelekeo, direction, vision na dira, wapi nchi na kwenda. Nilikotoka tumekuwa watu wa kudandia hoja. Nilikotoka tumekuwa watu wa kukosoa bila kutoa majibu. Nilikotoka tumekuwa watu wa kulalamika bila kuwa na mbadala. Rais Samia akaja akaleta dira. Tulikuwa hatufanyi mikutano ya hadhara. Akakaa tena, chama chetu kikataka kikae naye peke yake. Bahati mbaya sana, hata yale ambayo kama chama tulipanga mambo 10, tukampelekea rais na serikali. Nkurunziza alivyokwenda kule akaacha kushughulika na mambo 10, akaanza kushughulika na mboga zake zilizoharibiwa. Nkurunziza alivyokwenda kule akaacha mambo ya msingi ya chama. Kwenye chama hiki kabla ya Samia Suluhu Hassan, wakati wa uchaguzi kuna watu walipoteza ndugu zao, kuna watu walikimbia nchi, kuna watu waliuawa, kama rafiki yangu Heche mdogo wake aliuawa, Wenje kaka yake aliuawa. Watu wengi walipoteza haki zao, wengine zilipotea kisaikolojia. Nkurunziza alivyoenda yeye akawa anashughulika na mboga zake na Billicanas, akaacha kwamba chama kimemtuma kwenye maliziano tushughulike na nini, akawa anafanya mambo yake binafsi. Tumekuwa tukipiga kelele kwamba tume ya uchaguzi haiko huru. Tumekuwa tukipiga kelele tunataka katiba mpya. Ndugu zangu, it's very sad, inatia huzuni. Chama chetu, katiba ya Chadema inasema uchaguzi wa ngazi ya chini utasimamiwa na ngazi ya juu, kwa maana kwamba uchaguzi wa msingi utasimamiwa na tawi, tawi litasimamiwa na kata, kata itasimamiwa na jimbo, jimbo itasimamiwa na wilaya, wilaya na mkoa, mkoa na kanda, kanda taifa. Nkurunziza alivyoona uwezekano wa kubaki madarakani haupo, akaleta kitu kinachoitwa operation. Chaguzi ndani ya chama cha Chadema zinafanyika kwa operation. Kuna watu wanaitwa ZOC, yani Zone Operation Commander. Hawa ndio wanasimamia chaguzi mpaka kwenye kata na misingi, kinyume kabisa na katiba. Wako watu wanaitwa maJOC, hawako kwenye katiba. Na ningemuomba Mheshimiwa Mtungi afuatilie jinsi vyama hivi vya upinzani ambavyo vinataka kuleta vurugu katika nchi vinavyoendesha mambo yao ndani ya vyama vyao. Huyu JOC anaitwa Jimbo Operation Commander, ana mamlaka, anavuruga hata wale viongozi waliochaguliwa kikatiba. Kwa nini nasema haya? Kama Chadema tunasimama kuikosoa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na CCM kwamba haifuati katiba, inavunja katiba, wakati sisi ni maarufu wa kuvunja katiba yetu. Tunapata wapi mamlaka hayo ya kuvunja ya kuikemea CCM? Katiba ya Chama cha Demokrasia haifuatwi, haifuatwi kabisa. Nasema kwa ujasiri mkubwa, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama zaidi ya miaka 10. Najua kinachofanyika na ninayosema wanayafahamu, haifuatwi. Lakini ukimsikia Nkurunziza anasema kunja ngumi mpaka kieleweke, migongo inapinda, anatumia vijana, na mimi nimekataa kuendelea kutumika. Niliwahi kusema nikiwa bungeni, Mheshimiwa Amos Makalla tulikuwa naye, tulikuwa pamoja na mwenyekiti wa mkoa. Niliwahi kusema uenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa njia ile ile huku ukitegemea matokeo tofauti. Nimegundua baadaye mimi mwenyewe nakuwa mwenda wazimu. Nilikuwa na ilamu serikali ya CCM, najikuta mwenyewe nakuwa mwenda wazimu sasa. Nkurunziza Anasema kunja ngumi, mwaka huu lazima tuchukue nchi. Mwaka 2010 alisema asipochukua nchi ataacha siasa. Ameacha siasa. Ukikaa naye kwenye vikao unasema uwenyekiti ni mgumu kweli huu, natamani niache kesho, lakini haachi. Uwenyekiti mgumu, nataka niache kesho, haachi. Kwenye swala la uchaguzi ndani ya chama tumekuwa tukilalamikia Tume ya Taifa kwamba haitendi haki. Ndani ya Chama cha Demokrasia ndio hakuna haki kabisa, hakuna haki kabisa. Viongozi wanawekwa na mtu mmoja. Chama cha Mapinduzi ni taasisi, ni chama. Nakushukuru sana. Chama cha Mapinduzi ni taasisi, maamuzi yanafanywa kwenye vikao. Leo Nkurunziza vikao anafanya nyumbani kwake, akija kwenye kamati kuu mnakuwa rubber stamping, anaamua anayotaka yeye. Moyo wangu kanisuta, na mimi ni Mkristo. Biblia inaniambia toa kwanza boriti kwenye jicho lako kabla hujatoa kibanzi kwenye jicho la nani? Nimekaa ndani ya Chadema, nimekaa ndani ya Chadema, roho yangu inanisuta kuikemea serikali ya CCM kwamba haitendi haki, wakati mimi mwenyewe hapa nilipo haki haitendeki. Sipati huo ujasiri. Nimefanya maamuzi magumu ambayo hayakutegemewa na wengi, lakini nimefanya maamuzi sahihi kwa sababu lazima tubadilike. Wazungu wanasema an inch in the right direction is better than the mile in the wrong one. Ukipotea, yani mwelekeo sahihi, ukienda inchi moja ni bora kuliko kwenda maili moja ukaenda uelekeo ambao sio sahihi. Na ukipotea njia, kama unaendesha gari, uongezi mafuta kwenye accelerator. Ukipotea njia, unasimamisha gari, unasoma ramani. Wapinzani wamepotea njia, wanatakiwa wasimame wasome ramani. Baada ya kujua kwamba wapinzani wamepotea, baada ya kujua kwamba wapinzani wamepotea, wasome ramani. Nashukuru sana mbunge mwenzangu wa siku nyingi, unashukuru sana, asante sana. Ukipotea unasoma ramani. Nataka niwaambie vijana, asante sana, nashukuru sana, asante sana, asante sana. Asante sana, nashukuru sana. I'm humble. Asante, tuokoe muda. Nashukuru sana. I'm humble. Nashukuru sana. Asante sana. Unapaswa tusome ramani. Inapaswa wapinzani tusome ramani. Ndani ya chama nilichotoka kuna vijana wengi wamepewa matumaini fake, wana matumaini hewa, wengine ni degree holders, wana matumaini wakiambiwa kwamba tunataka tulete mabadiliko, lakini ukikaa, nikamuuliza siku moja Nkurunziza kwenye kamati kuu, nikamwambia nikienda Kenya, nikiangalia vyombo vya habari Kenya, nikimwona Raila lineup yake, unamwona hapa kuna Raila, kuna Kalonzo Musyoka, kuna Martha Karua, kuna James Orengo, kuna Sakaya. Hata kisimama kwenye television kwamba hii ni serikali mbadala ya Ruto, walau wa Kenya wanamuelewa. Ukienda kwa Malema South Africa, ukiona Malema, wakina Ndlozi, wakina Shivambu, wale degree holders na PhD wamejipanga, walau Wazulu wanasema kidogo kuna serikali mbadala, wakiangalia wakina Zuma. Nikasema Nkurunziza kwenye kamati kuu, hivi Watanzania tuchukulie wameikataa serikali ya Chama cha Mapinduzi, Hivi kwenye kambi yako hapa waziri mkuu ni nani? Naomba tujiulize, kwenye line up ile ya Nkurunziza waziri mkuu mnampata nani pale? Waziri wa kilimo kama Bashe mnampata pale? Waziri wa viwanda mnampata pale? Sasa kwa nini unataka Watanzania watuamini? Line up yenyewe ni mgogoro. Nikamwambia chama hiki kwa miaka 5, kwa sababu mimi napenda mabishano yenye hoja, napenda critical thinking, napenda mijadala yenye tija. Nikamwambia kwa miaka 7 chama kimeshindwa kuattract vijana. Huwezi kuwapata vijana wa generation Z ndani ya chama chetu ambao wana lugha yao, wana challenges zao. Chama wenye akili wote kina expel, kinawatupia mbali kwa sababu ya old school. Ukienda kwa kina mama huwezi kupata corporate women ambao wakikaa pale kwamba wanavutia kwa attract wanawake wengine, hawapo. Mimi kwa sababu sio fala na nilisema akili ndogo haiwezi kuongoza akili kubwa, nikasema hapa niondoke, na nimeondoka kwa sababu namuona, nimeondoka kwa sababu namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana njia anakotupeleka, ana mahali anakotupeleka. Ukienda kwenye huduma za afya, hata pale kwangu Iringa kuna mambo makubwa ya vituo vya afya na vifaa tiba. Ukienda kwa wamachinga, maeneo mengi pamoja na changamoto zilizopo, lakini kazi kubwa imefanyika. Wamachinga wametengewa maeneo mbalimbali, na nilipokuwa bungeni niliwahi kutoa shilingi kuwatetea wamachinga. Mama anafanya kazi. Ukienda kwenye miundombinu kuna mwelekeo, mama anafanya kazi. Ukienda kwenye elimu, mama anafanya kazi. Nchi ilikuwa imefungwa, mama kaifungua. Sasa nchi ilikuwa imefungwa, mama kaifungua. Tunaona investors wanakuja, wanakimbia. Ukimuuliza Nkurunziza, maono yako ni yapi? Utasikia kunja ngumi, kunja ngumi. Watu wamekunja ngumi mpaka wameota vibiongo. Wakiinua ngumi, yeye nyumba zinainuka. Wakiinua ngumi, yeye magari yanaongezeka. Anatuambia kunja ngumi, anasema komaa kamanda, yeye akomae. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kanda. Ukiwa mwenyekiti wa kanda utajijua mwenyewe. Nilikuwa na majimbo 31. Utasafiri mwenyewe ukajenge chama, utajijua mwenyewe. Usiposafiri anasema haufanyi kazi, yeye anaruka na chopa. Hao majoku nilosema kufanya kazi ya chama hawana hata chakula, hawana hata maji ya kunywa. Wengine wanatumia mpaka na simu saizi, Mheshimiwa Msigwa tutumie hata hela ya maji. Yeye anaruka na chopa anasema komaa kamanda. CCM hoye! Mama Samia Suluhu Hassan hoye! Sasa nimekuja ndugu zangu, yale ambayo nimekuwa nikisemea mbali, nikicriticize, nikiamini uwezo nilionao kushirikiana na jopo la viongozi hawa ambao Mungu ametupa na kiongozi ambaye Mungu ametupa Mama Samia Hassan Suluhu, tushirikiane, niyaseme, nishauri, pengine yatafanya kazi. Na niwaambie kitu kimoja, vijana, vijana, vijana mpo? Acheni kupoteza muda kuwasikiliza Chadema, they are taking you to nowhere. Wanawapeleka kusikojulikana. Naomba tushikamane. Hiki ni chama chenye mwelekeo, ndio maana tuna amani mpaka leo. Kuna watu walikaa walifikiri. Nimekataa kuwa mwenda wazimu. Naomba tushirikiane, tumuunge mkono Mama Samia Hassan Suluhu kuijenga Tanzania iliyo bora. Asanteni sana.
Oye. Mheshimiwa Mwenyekiti.